Angalia hali uliokuwa nayo. Utaisha hivi mpaka lini? Utakaa na huo mtumbo mpaka lini? Kubali tu tuende kwa mtaalamu na hali hiyo iishe kutoke.
Dada, kwa mtaalamu siendi. Kwanza mimi na imani za kishirikina tofauti. Yaani tokea hapa nyanyua mguu wangu mpaka kwa mganga wa kienyeji siendi. Kwanza ile nani yake tu ile vibu vyake sio na ile midudu vidata inavonuka vibaya ni na mimi tofauti na hali nilikopo na hapa. Siendi. Siendi, dada, mimi siendi.
Angalia sasa. Lakini sisi hatuna nia mbaya na wewe. Tunakupenda mdogo wangu. Ali mpaka lini? Kwani ukienda pale unafanya nini? Unatolewa tatizo lako na linaisha pale pale. Unakuwa mzima. Kwa hiyo hali hiyo unaifurahia?
Sifurahi, lakini dada, mimi kwa mganga siendi. Nyinyi nendeni kwa mganga. Kwani si ananijua? Mganga si atajua huyu mtu ana tatizo gani, lakini mimi kunyanyua mguu wangu hapa kwa mganga siwezi kwenda. Ni heri nibaki hivi hivi na nife hivi hivi.
Sikia ngwambie, sisi tumeshaenda, lakini sasa tatizo likopo pale ni kwamba anakuhitaji wewe mwenyewe muhusika. Uwepo pale ndio ajue anaanzia wapi kukufanyisha swala lako. Sasa unaposema sasa tuende, kwani mimi ndo naumwa? Tatizo si unalo wewe mwenyewe? Bwana Chaku, tutaenda kwa mtaalamu.
Dada, siendi. Yaani hapa lije greda, lije mje na bunduki. Kwa mganga siendi, siendi. Na nishamwambiaga kaka. Nyaksi nishamwambia sasa kaka. Kwa mganga mimi siendi, nendeni nyie.
Sasa twende, sisi ndo tuna tatizo. Lakini Chaku, una matatizo gani wewe? Una nini wewe?
Kwani mganga sana anajua? Jina langu si mnalijua? Kama ataka jina sana nalijua. Kama ataka mchukua picha yangu mpelekeni. Mimi la siwezi kwenda kwa mganga, siendi dada, siendi.
Hata kabla yote ingekuwa inawezekana, bosi wangu tushapeleka picha yako, tumepeleka jina lako, lakini yeye anakuhitaji wewe, wewe kama wewe, unyanyue miguu yako uende pale akutatulie matatizo yako. Au wewe unaona lako kana alio?
Sipendi, sipendezewi na hii hali. Lakini mimi utaratibu wangu wa maisha, kila mtu ana utaratibu wake wa maisha na serikali yake. Serikali yangu ya kichwa inaniambia siwezi kwenda kwa mganga.
Ah, hiyo sio serikali ya kichwa, huo ni upumbavu na ni ujinga. Huo ni ujinga.
Na kupata tatizo hili ni ujinga.
Sio kupata tatizo ni ujinga, ila kutokwenda kwa mtaalamu ndio ujinga. Kwa maana hiyo wewe hali hiyo unaifurahia? Angalia mtaa mzima, wewe peke yako ndio una hali hiyo. Unaleta gumzo na unatutia aibu. Utanyanyuka, tutaenda kwa mtaalamu.
Siendi. Nishasema siendi, siendi. Mmeshindwa kunisaidia kwa njia nyingine, basi ni chini nife. Na keti nitoke hapa mguu mosi mguu pili mpaka kwa mganga. Waganga hawa, maganga mjini hawa, waganga wa kijijini, waganga maganga tapeli. Siendi kwa mganga. Kwanza sipendi kwenda kwa mganga. Kama kwa mganga nendeni nyie, chukueni picha mpeleke, kama nataka picha kuniona mimi. Kama kuna vitu vingine anavyohitaji nyinyi fanyeni, lakini mimi kutoa mguu wangu huu mimi kunyanyua mpaka kwa mganga siwezi kwenda. Niacheni niteseke na hali yangu hii, lakini kwa mganga siendi.
Sasa na mimi nasema hivi, hiyo miguu yako utainyanyua na kwa mganga utaenda. Tena utaenda kabisa.
Naomba ndimu.
Wewe una wazimu nini? Kwa hiyo hali hiyo umeifurahia kabisa wewe, si ndio? Yaani umelizika kabisa eti naomba ndimu. Nasema utaenda.
Naomba ndimu basi. Au kama kuna embe naomba. Si chief chief.
Ovyo. Ina maana umelizika kabisa na hali hiyo. Eti kuna ndimu. Kuna mti wa ndimu hapa.
Sasa je, najisikia chief chief.
Atapika.
Kaka, dada, nashukuru sana kwa kunipambania mpaka leo niko sawa, maana nilikuwa natema tema mate, yani nimekuwa kama nyoka la kibisa lile nyoka gani sio anaita moma sio nini nafanya.
Kwanza mimi binafsi namshukuru sana Mungu kwa kweli, kwa sababu ili ilikuwa tatizo ambalo haikuwa rahisi kulisolve, lakini pia tumshukuru na mtaalamu, maana tusingepata yale mafunuo ya kwenda kwake kumueleza ile tatizo na kumsaidia ndugu yetu. Maana hii sasa hivi tungekuwa tunahangaika tena kwenda wapi kliniki, eh? Alafu huyo akuhudhuriaga kliniki kumbe.
Alafu sikiza
Unajua na juzi wakati tulisahau kumpeleka kliniki.
sikiza brother. Brother.
Tena ungekuwa unaongozana na mimi, wangejua yule ndo baba mwenyewe.
Alafu dada huyo brother anaheshimu. Anaheshimu. Sikizeni. Mimi zenu kipindi kile nagoma goma kwenda kwa mganga. Nilikuwa naogopa kitu kimoja. Sawa. Kuna mganga hapo chini kule ni kipindi kile kwa Mpalange, kwa Mpalange, kwa Mpalange, kwa Mpalange. Kuna mganga mmoja tuenda, kuna na rafiki yangu mganga mmoja akamgeuza kuku kawa nyoka.
We unatupanga tena, mbona kuenda kwa mganga akabadilisha ile tumbo likakaa mgongoni?
Si unajua ndio maana nilikuwa naogopa kwenda kwa mganga.
Ah, wewe ulijua kama ulifanya kosa sehemu, ila hii iwe fundisho kwako na hata kwa watu wengine. Lazima tu tunaishi kwa vipimo, lazima tu tuna kiasi. Hata kama unataka kufanya ubaya, basi ukumbuke kwamba ubaya huo una mwisho na mwisho wake sio mzuri. Unajua, yaani shida ni kwamba sisi binadamu huwa tunasahau, tukishikwa na hasira au kuna hisia za kimwili zikija kutujia hivi, tunafanya jambo lolote, hatufikirii mbele itakuwaje. Kwa sababu leo ndugu yangu kapata mimba, tungempa miezi 9 mbele angezaa.
Kaka.
Sasa mtoto mimi angeenda nani?
Jomba. Jomba angekita
Sasa tungemtambulisha kwa atakayeuliza bwana, mimi ni sawa, alinizaa ndo mama au ndo baba? Sisi tungemwambiaje mtoto wa watu sasa?
pale ngezaje. Alafu dada nikwambie naomba samani bana. Kuna siku moja nikuja hapo kwako, kuna nguo yako moja ulinunua ndani, nguo yako moja hivi skin tight nini si inaitwa ile mtumba ile nguo mtumba. Kwani nilimiibia dada nguo yake ya mtumba. Alitoka kununua nguo yake ya mtumba. Harufu tu ni nusage nusage.
Ah, mimi jambo umeiba alafu ukaenda kuvaa. Unajua?
Ndio maana nilikuwa siioni na nimeitafuta. Itabidi nirudishe nguo yangu kwa kweli.
Nakurudishie kwa kweli.
Iko yuko kienda kule kitanda pale chini ya mto ipo, nilikuwa kikaa siku nini?
Unainusa.
Nainusa
Jamani mimba hizi. Ila unajua yote 9 10 ni kwamba lazima tumshukuru yule mganga kwa kweli. Maana kafanya pakubwa.
kweli.
Yaani mimi matarajio yangu hayakuwa yale alipofanya. Kwa hiyo mimi nadhani mganga anastahili kushukuriwa pia. Labda baada ya hili tukikaa hapa muda mfupi tukisha seti vizuri vitu vyetu vingine, turudi tena kumshukuru kwa namna nyingine, kwa sababu mimi naona kama fadhila aliyotupa na malipo ambayo tumeyatoa ni vitu viwili tofauti. Unajua amefanya kitu kikubwa sana.
Ba kweli.
Kitu kikubwa sana kwa sababu kutoa mimba serikali ingekuwa changamoto, lakini leo katoa mimba kwa ndugu yetu. Nilikuwa naogopa kumwambia kwamba unajua wewe bwana, unajua chako una mimba. Nilikuwa naogopa kumwambia kwa sababu nilikuwa nikimwambia hivyo, nilikuwa nikimwangalia na ile gubu, angeweza kunitemea mate usoni. Mimi siku moja kaja nyumbani kwangu pale. Nakumbuka amekuja sasa, akata ananieleza mara kwanza sikumuona, kumbe alishika udongo. Wakati tunazungumza bwana, dakika mbili si ndo akala udongo. Yaani mimi nataka kuuliza bro, hii mimba nilikuwa sijai kuishika ile mimba toka nimemuona. Yaani kama ndo kama karatasi. Ah, basi mimi alinidanganya. Mimi nilikuwa sijai kushika ile mimba, naogopa. Nisije nikakiua kiumbe cha watu ikawa sio vizuri.
Ila kiukweli yule mganga sijui kafanya fanyaje dakika mbili tu, wakati mimi nimehangaika nalo miezi hii karibia 8 hii, sijui ya ngapi.
Ah, yule mganga kiboko yule. Yule mganga kiboko sana. Au leo unaonaje?
Ashukuriwe pia.
Kweli, unajua waganga sio watu wa kuwadharau, kwa sababu
Kweli.
Mila zipo.
wanatatua matatizo ya watu kama hivi mdogo wangu.
Na kweli mila zipo, nimeamini mila zipo. Nilikuwa siamini hizi mila, yani imani ile siamini, lakini leo natambua kama mila zipo, ila namshukuru mganga na nashukuru ndugu zangu kwa kunipa ushirikiano, kwa sababu naamini bila nyinyi kikweli ndugu yenu.
Kweli. Na tunamshukuru sana aliyekupa mimba kwa kweli, kwa sababu kakupa wakati ambao unataka kujifunza.
Dada. Sasa hivi nitamlukia kichwa hivi.
Na mimi sasa nitainua simu, bwana mganga uko wapi?
Rudisha tena.
Rudisha mimba.
We,
Ndio atakaposhika adabu.
Ndio watulie tena sasa.
Tombo changu
Ya utulie, ujifunze.
Uwache mapepe kurukaruka, uwache kuharibu watoto wa watu, uwache.
ndiko. Alafu sasa hivi bwana kaka, nimejifunza na nimekoma kupita pita tu huko nani wana watoto watu.
Nataka mpaka nioe.
Kwa hiyo unaacha uzinzi mpaka uoe.
Uzinzi naacha.
Kaka samahani, nadhani unifahamu vizuri. Mimi naitwa Mambwende, lakini kuna kosa mimi nimelifanya, nimelimfanyia ndugu yenu Bwana Chakubimbi. Lakini mimi nimekuja hapa kuomba msamaha na kuomba radhi. Nimekosea sana kwenye kujifunza funza kwangu uganga, nimejikuta tu namrushia zongo yule bwana, na nilimwambia tu nikamwambia mimi hilo zongo hilo sidhani kama mimi nitakuopoa, yaani hata ulete milioni siwezi kukuopoa hilo zongo. Lakini ghafla tu siku ya juzi kuamkia jana najikuta tumbo kama hivi limevimba. Lakini kuvimba kwa ile tumbo nikasema nikaangalie kizungu zaidi, nienda nikaangalia kizungu zaidi, nikakuta kwamba lile lile jambo limenirudia tena. Sasa ndugu zangu, mimi nilikuwa naomba kwamba kama Abduli yupo, Bwana Chakubimbi, namuomba nizungumze naye, maana mimi mwenyewe yani kuna muda najiona mpaka nina kichefuchefu, yani kuna muda nina hamu ya kula ndimu, kuna muda nina hamu, yani sielewelewi. Kwa naona ni zongo tu limenirudia mimi mwenyewe binafsi. Sasa naomba mniombee msamaha kwa Abduli
Umesema ndo Bwana Mwambwende, sio?
na Bwana Mambwende.
Sasa Mwambwende, wakati unafanya hayo kufikiria kwamba ubaya huwa hauishi, yaani haukuwaza kwamba ubaya na huwa una tabia ya kurudi, haukufikiria kwamba ubaya una mwisho.
Ai.
Kabla ya yote, natamani kujua chanzo cha wewe kufanya mambo yote yale ilikuwa ni nini. Usije ukajifungua hapa bwana.
Kaka, ndugu yangu, mimi binafsi chanzo cha kumrushia zongo Bwana Abduli. Ndiyo dada.
Kaka, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikueleze.
Ndiyo. Zungumza dadangu bana.
Yaani sijui utakipokeaje, lakini mimi naona bora tu nikueleze, kwa sababu mwisho wa siku itakuja tu kujulikana.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na wenyewe wanakwambiaje, Waswahili wanakwambiaje? Mficha maradhi kifo muumbua. Umenipata vizuri? Na kama ulikuwa hujui dada, mimi jambo lolote unaloniambia mimi lazima nilipokee. Wewe ni dada yangu.
Ndio.
Lazima nilipokee A to Z.